Gilly Bonny Online TV.
Na viti maalum wa kupitia vyama vya siasa. Viko vyama bado havijatuletea wabunge wao. Tutachoona kwenye mitandao na mahali pengine eti wanalumbana, eti wasiwalete, sijui wawalete. Yaani ni ajabu, ni aibu kubwa sana kwanza kwa vyama vya namna hiyo. Ndio hawa tunaosema, kwa sababu ni fursa za kina mama, wanalumbana wasije. Wangekuwa hizo nafasi za wanaume wangeshafika siku nyingi hapa. Hao hao. Sasa wapiga kura kina mama nchi nzima ndio mzidi kuvielewa hivi vyama hivi, shida. Wewe unawazuiaje akina mama wasije kutetea Watanzania humu ndani? Ni jambo ambalo halitabiriki, yani halikubaliki kabisa. Kwanza halipasi kuwa hata ni mjadala. Lakini sasa ndio tuzidi kuwaelewa. Tunawaambia tu Februari hii tunaanza. Tukianza kwa utaratibu huo madongo yake itakuwa mazito. Wajitahidi mambo mengine mengine wapunguze kidogo. Viko vitu sio vya kubishania, kwa sababu ile ni fursa ambayo ni vizuri kuitumia. Ukiitupa vema, wala hakuna shida, kwa sababu hapa tunayo quorum, tuna kila kitu, tunaendelea kama kawaida.
Tumesema katika vikao vya chama halali kwenye kamati kuu kwamba kama huu haukuwa uchaguzi, hatuwezi tukashiriki katika kuhalalisha haramu na kuchukua viti maalum tulivyopewa kutokana na huo uharamu ni kuhalalisha uharamu. Msimamo wa chama ni kwamba sheria ya uchaguzi inasema orodha ya wagombea wa chama inapelekwa na katibu mkuu wa chama. Haipelekwi na hao unaowasema, haiwapelekwi na kina Ndugai, haipelekwi na watu wengine ambao sio katibu mkuu wa chama. Kwa hiyo wanaweza wakafanya lolote wanalofanya, halitakuwa halali. Ya haramu yatabaki kuwa ya haramu. Atakayechukua kiti kwa utaratibu wowote nje ya utaratibu uliowekwa na sheria atakuwa anafanya uharamu. Atakayelipwa pesa ya aina yoyote kutokana na viti itakuwa ni haramu. Haramu haizai halali hata siku moja. Nawaambia kwamba mapambano yanaendelea. Mimi ni mpambanaji, maisha yangu ni maisha ya mapambano. Kwa mapambano yataendelea. Hakuna shaka yoyote kwamba kuna kuunga juhudi hapa, kuna kuogopa hapa. Mapambano yataendelea.
Wakati Lissu akitoa kauli hiyo kuhusu msimamo wa chama, hivi karibuni Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC ilisema vyama viwili kati ya 20 vilivyoshiriki katika uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 28 mwaka huu, ambavyo ni CCM na CHADEMA, ndio vyenye sifa ya kupata wabunge wa viti maalum kwenye bunge la 12. Idadi ya wabunge wa viti maalum hutokana na idadi ya kura za wabunge wote wa chama husika, ambapo chama kinatakiwa kupata 5% ya kura zote halali za ubunge. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, CCM ilipata kura za ubunge milioni 8.3, CHADEMA milioni 4.6 na CUF milioni 1.2. Kutokana na kura hizo, CCM ilipata viti 64, CHADEMA 36 na CUF viti 10. Mkurugenzi wa uchaguzi wa NEC Wilson Mahera hakuweza kutaja idadi ya wabunge hao na kutaka kiulizwe chama husika. Katika ufafanuzi wake, Mahera alisema vyama hivyo ndivyo vinavyofikia 5% ya jumla ya kura halali zilizopigwa kwa wagombea ubunge kwenye uchaguzi huo. Hata hivyo, alisema ni CCM tu waliopeleka majina ya wanachama wao katika tume hiyo na tayari yamefanyiwa kazi na kurejeshwa kwao. Tumepata majina kutoka chama cha CCM pekee na tayari tumesha yafanyia kazi na kuwarejeshea tangu wiki iliyopita. Amesema taarifa zaidi za idadi ya wabunge wa viti maalum iliyokipata chama husika itafahamika wiki ijayo.
Kuhusu viti vya ubunge walivyopata vyama vya upinzani, Dr. Mahera amesema vyama vya upinzani vilipata viti 8 kati ya 264 vilivyoko nchini, viwili Tanzania bara na 6 Zanzibar. Amesema kwa upande wa Tanzania bara chama cha CUF kilipata kiti kimoja Mtwara vijijini na CHADEMA kiti kimoja Nkasi Kaskazini. Amesema Zanzibar chama cha ACT kilipata viti 4 na CUF walipata viti 2. Tukiachana na hilo la wabunge wa viti maalum, la pili linalotikisa CHADEMA ni kuhusiana na mbunge mteule wa Nkasi Kaskazini wa CHADEMA aitwaye Aida Khenani. Yeye amekuwa mwakilishi pekee wa wananchi wa jimbo la Nkasi Kaskazini kwa kuchaguliwa kwa kura, akiwakilisha Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Taarifa zikieleza kwamba viongozi wa chama hicho wamekuwa wakisumbua vichwa vyao. Je, wamruhusu Aida Khenani aendelee kubaki bungeni ama wasimruhusu? Taarifa ni kwamba mbunge huyo naye amekuwa miongoni mwa wabunge waliohudhuria kwenye bunge la 12 linaloendelea bungeni mjini Dodoma, na ana haya ya kuzungumza katika kile ambacho anaamini ni haki yake ya msingi.
Nimepigiwa simu nyingi na wengine wakibatilisha maamuzi yao yale ambayo kwa wanasema ama zao ama zangu, kwa sababu kama niliomba ubunge nimepata ubunge, kwa hiyo wasiponiona nikienda kuapishwa itaonekana kama nilienda kuwakejeli. Kwa hiyo mimi nikiambia chama changu sijahama CHADEMA na wala sitegemei kuhama CHADEMA. Mimi ni mbunge mteule ambaye nilipitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Kwa maana hiyo nitawatumikia wananchi kwa imani ambao waliniamini kupitia CHADEMA. Labda chama changu kitakavyoamua, kama itakuwa vinginevyo basi itafahamika hapo, lakini niliahidi kutosaliti chama changu na kwa maana hiyo siwezi kuwasaliti wananchi walionipa heshima ya ubunge wa Nkasi Kaskazini. Mheshimiwa Rais amesema uchaguzi umekwisha, na mimi Aida nilishiriki uchaguzi huo na nikatangazwa mshindi wa jimbo la Nkasi Kaskazini. Kwa hiyo utaratibu mwingine pia ambao unaendelea kwa chama changu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, wanaweza kuendelea nao kwa sababu sheria inawaruhusu kuendelea, lakini kwenye jimbo langu pamoja na wananchi wangu na viongozi, sisi tumeona hakuna sababu ya mimi kugomea kuapishwa kwa sababu chama kiliniamini kikaniteua nigombee, naamini kiliniteua ili nikashinde, sio kushiriki uchaguzi. Nimeshinda. Baada ya kushinda, kuna matamko ambayo nimeyasikia kwenye mitandao ya kijamii, lakini baada ya kusikia matamko yale mimi sikuwepo jimboni. Baadaye nikawa napigiwa simu, kukawa na taharuki kubwa kwa wananchi wangu. Mimi niseme chama changu kilinipa msimamo na wagombea wote na wananchi wa Tanzania kwamba hatutasusia uchaguzi, na kweli hatujasusia, na mimi kama Aida nimeshiriki uchaguzi. Kwa hiyo leo imekuwa ni vigumu sana kurudi kwa wananchi kuambia nasusia matokeo. Kama sikususia uchaguzi, siwezi kususia matokeo. Lakini maeneo ambayo wanafikiri kuna dosari, na mimi nashauri waendelee kufuata utaratibu wa kisheria, haki itatendeka.
Nimekuona Mheshimiwa Aida Khenani, mbunge wa Nkasi Kaskazini, tafadhali uliza swali lako.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, napenda kuuliza swali moja kwa dada yangu Mheshimiwa Tulia Ackson, mbunge wa Mbeya mjini. Mheshimiwa Spika, sina mashaka na uzoefu wa mgombea kwenye nafasi anayoiomba. Natambua kwamba nafasi hiyo ndo aliyokuwa nayo kwenye bunge lililopita. Mheshimiwa mgombea, miongoni mwa changamoto ambazo zilikuwepo bunge lililopita ni pamoja na changamoto ya muda kwa wabunge kuchangia ndani ya bunge, jambo ambalo kwa wananchi pia ilikuwa ni changamoto kidogo. Ningependa kujua umejipangaje juu ya kuweza kuwapa nafasi au muda wa kutosha wabunge ili waweze kuwakilisha mawazo ya wananchi waliowaamini bila kuathiri kanuni.
Bado nafikiria na tafakari, hii swali sio swali. Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru kwa fursa hii ya kujibu swali hili ambalo nimeulizwa na mjumbe Mheshimiwa mbunge wa Nkasi Kaskazini. Mheshimiwa Spika, mimi kama msaidizi wako mkuu ni wajibu wangu kukushauri katika yale mambo ambayo yatanipata kutoka kwa wabunge kwa maana ya hoja zao za mambo wanayotaka yabadilike.
Lakini kwa jibu la moja kwa moja ni kwamba muda tumeuweka sisi wenyewe wabunge kwenye kanuni ambazo tunao uwezo wa kuzibadili. Tunao uwezo wa kuzibadili muda wowote tukiona inafaa. Na kwa muktadha huo, madamu umelisema leo na mimi naomba nafasi ya kuwa msaidizi wa Mheshimiwa Spika, basi nikiipata hiyo nafasi tutapata fursa ya kulitazama hili jambo kwa mapana zaidi na kuona namna bora ya kuendesha bunge ili wabunge waweze kupata fursa ya kuwawakilisha wananchi wao kwa muda unaowatosha. Spika.
Swali la pili kama lipo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.